Ya tatu, Your Excellency, asante kwa kukamilisha Northern Collector. Sasa maji imeanza kuingia zaidi, si ni kweli? Imeanza kuingia zaidi, imeanza kuingia na pressure mzuri. Tutahakikisha imeingia kila mahali hapa Embakasi Central, Kasarani, Embakasi East, Embakasi South. Sawa sawa.
Asante.
Ya mwisho kabisa, Kayole! Kayole! Sisi tuko na jamii zote Nairobi. Tuko na jamii zote katika mji wa Nairobi. Tusikubali kugawanyishwa kwa misingi ya kikabila jameni. Tusikubali hiyo. Sisi tunahitajiana kila mtu. Jirani yako ndio ndugu yako. Hakuna mtu aliapply kuzaliwa Mjaluo ama Mkikuyu ama Mkamba ama Mmeru. Na hakuna shida yenye najua kabila yoyote Nairobi hii. What we go through is the same. Let our unity continue being our national anthem. Mimi nawapenda, Mungu awabariki. Nitazidi kurudi na walombo tov. God bless you all of you.
Haya, mnajua nani amefika area? Mnajua nani amefika area? Profesa Kithure Kindiki, naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, awasalimie.
Asante Rais. Kayole Junction oye! Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa kufika hapa. Watu wetu, Rais ako hapa mambo ya maendeleo. Rais amekuja hapa mambo ya masomo ya watoto, mambo ya barabara, mambo ya masoko, mambo ya ile ambayo inahusu mwananchi wa kawaida. Jambo la pili, Rais ako hapa kwa sababu alikuwa pia anataka kuwatembelea na waone na awaambie mahali maneno ya serikali imefika ya kuleta maendeleo. Kitu ya mwisho ni kwamba sisi tunasimamia Umoja wa Taifa na tunaunga mkono ile muungano ya Rais na Mheshimiwa Raila Odinga kuhakikisha ya kwamba Kenya yetu imekuwa nchi moja ambayo haina ubaguzi wa kikabila, wa dini au ubaguzi wowote. Kayole Junction oye! Asanteni sana.
Basi watu wa Kayole, kuna wananchi wananiambia hapa kuna shida ya mashamba hapa kwenu, na nimetangaza pale ya kwamba ile mambo ya zamani.